Ni hiyo kacha tumeeneza. Juzi kuna kiongozi wa Uganda ametekwa nyara, kuna kiongozi wa Tanzania ametekwa nyara. Sasa hata hii magaidi ya Al-Shabaab wamekuwa encouraged ya kwamba hii nchi ya utekaji nyara, mpaka sasa wanaenda kuteka machifu nyara one day before rais aende huko Mandera. Unajua ni message wanatuma kusema sisi we can do anything. Rais anaenda Mandera the previous day wanateka machifu nyara wakienda kwa mkutano ya rais. Sasa ni kumaanisha ya kwamba hii Kenya imekuwa ni nchi ya utekaji nyara, imekuwa kama ni official government policy, mpaka kila mtu anafanya vile anataka. Ni jambo la kuhuzunisha sana.
Mheshimiwa Riggy G, maswala mbili. Ya kwanza, wewe ni kiongozi wa Gen Z. Tusikia ukisema oh, nasikia wanasema hii na hii vuka hapa. Wewe ni kiongozi wa Gen Z.
Hapana, unajua
Alafu la pili, nataka uunganishe yote mbili. Kuna political formations zimeanza, realignment zimeanza. Juzi juzi tukakuona DAP-K na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ikasemekana kwamba Mheshimiwa Senator Onyonka anawakilisha Mheshimiwa Matiang'i. Alafu wewe mwenyewe ukasema si lazima ukue wewe, mlienda harusi na magari ya wenyewe mkafika kwa mto wakawawacha hawa wakaenda. Ukasema sisi tunatafuta gari letu, sijui ndio chama cha Mwami Riggy G ama chama ya nani, utalaunch siku gani? Kwa sababu tunaona mambo yanaendelea. Wewe mwenyewe ukasema sio lazima uwe wewe, anaweza kuwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa ama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ukasema wewe hauna haraka na mambo mengine, uwe na gari lakini logbook, hata ukipaki na logbook sigari itakuwa inatembea.
Lakini mwenzangu, kumbuka rais amesema hata muungane namna gani hamuwezani na yeye.
Nataka kuanzia hapo kwa Genesis.
Kwanza mambo ya Gen Z. Hii shida ya Gen Z ilipotokea, kwa sababu rais alikuwa anataka kunitoa na alikuwa ameanza kunipika, aliita watu yake akasema ati mimi ndio nilikuwa naongoza Gen Z. Ananiwekelea tu kwa sababu alikuwa anaulizwa kwa nini unapiga Riggy G, na kwa sababu hana sababu na hawezi eleza kila kitu, anashikana na watu yake kusema ati mimi ndio niliongoza Gen Z, mimi ndio nilitoa pesa ya Gen Z. Mimi si kuongoza Gen Z na sikutoa pesa, lakini hao ni watoto wazuri. Kama wangenikubali nikuwe mkubwa wao ningefurahi sana, ningekuwa na umaarufu kubwa sana, kwa sababu Gen Z ndio wataamua hii Kenya nani ataongoza. Ile force iko na Gen Z ni kali sana, na ninaendelea kusihi hawa Gen Z, msifanye kazi tu kwa mtandao, mjiandikishe, mchukue vitambulisho na mchukue kura, kwa sababu uongozi wa Kenya utaamuliwa kwa debe, na hapo kwa debe ndio maneno itaishia. Na Gen Z wakichukua kura wataamua, na ndio wataamua ni nani ataongoza Kenya. Kwa hivyo mimi sikuhusika na hiyo maneno, lakini naunga mkono yale ambayo wanafanya, na niko na hawa na ni watoto wazuri na ni wazalendo wa Kenya, kwa sababu hawaogopi na wanasema ile ambaye lazima isemwe. Ya pili, mambo ya political formation. Ni kweli nilikuwa pale kwa DAP kwa sababu hakuna mtu anaweza unda serikali peke yake, na tuko na mazungumzo na Mheshimiwa Eugene wa DAP, tuko na mazungumzo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na mazungumzo na Fred Matiang'i, na tunaendelea kuzungumza kwa sababu Wakenya wanataka tutafute mbinu ya vile tutaunda serikali. Na mimi nilisema sisi ni watu tumezoea kuunga watu mkono na tumezoea kuungwa mkono, na nikasema tuliunga Rais William Ruto mkono na kura zake ni chache za kwao, na tukamuunga mkono na kafaulu. Saa hii anasema sisi ni wakabila baada ya yeye kufaulu, na siku ile tulikuwa tunamsaidia hakuwa anasema sisi ni wakabila. Mimi nikasema nikiwa pale, wacha kila mtu aunganishe kwake, alafu tuketi. Na sio lazima ikuwe ni mimi, sio lazima Kalonzo aseme ni yeye, sio lazima Wamalwa aseme ni yeye, sio lazima Matiang'i aseme ni yeye. Tutaketi chini kama tu tu, wacha kila mtu aunganishe kwake. Tukishaunganisha huko mbele 2026 huko Disemba, tuketi tuseme hapa kwa meza tumeweka kura milioni 15, ni formation gani tunaweza kutengeneza kuokoa Kenya, ndio Kenya ipate uongozi bora, ni nani atabeba bendera? Na ndio mimi nikasema sisi watu ya mlima tuko na rekodi nzuri sana ya kusaidia watu. Tumesaidia William Ruto, tukisaidia Eugene Wamalwa hakuna makosa, rais asikasirike. Tukisaidia Matiang'i hakuna makosa, tukisaidia Kalonzo hakuna makosa, wakiamua kutusaidia hakuna makosa. Kwa hivyo Kuona kwangu ni kwamba kwanza, hata kabla hatujaamua ni nani ambaye atabeba bendera ya kuokoa Kenya wakati ukifika, kwanza ni kuunganisha watu wetu, na hasa jamii ya Mulembe. Mtakuwa na msemo kubwa sana katika serikali ambayo inakuja, lakini hiyo msemo itakuwa na maana kama mumeungana na mumekuja kwa meza direct, msipitie kwa mtu ya tatu. Unajua sasa hatuelewi nyinyi. Nyinyi ndio the second largest community in Kenya. Mbona mnapita kwa mzee Raila kuja kwa meza ya Kenya? Kwani msimkuja direct? Kura zenu hata ni mingi kuliko zake pale Nyanza.
Nakumbuka last time mheshimiwa aliyekuwa makamu wa rais marehemu Wamalwa Kijana alikuja yeye akaongea na mheshimiwa Kibaki wawili wakaunda serikali.
Ndio.
Ni hiyo njia wanasema Mheshimiwa Eugene na wewe mmechukua hiyo njia.
Ndio. Si nasema hiyo alikuja direct na ikafaulu. Hii maneno ya direct hapo ndio maneno iko. Hakuna haja wewe uko na watu milioni 5 unaenda kupitia kwa mtu mwingine ndio ufike kwa meza, si ukuje direct. Sasa nyinyi watu ya Mulembe, Mimi nataka ni shida ni nyinyi, kwa sababu mnagawana, mnagawa, wengine naenda huko, wengine naenda huko.
So hii meza iko wapi?